Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya dirisha la usajili kufunguliwa rasmi mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 8 2020, Dar es Salaam Young Africans imeanza usajili wake na sasa imetangaza rasmi kuwatema mastaa 14 na kubakisha 17 tu wa zamani, ambapo nafasi hizo za mastaa 14 zitazibwa na mastaa wapya ambao watatua Jangwani. Walioachwa baada ya mikataba yao kuisha ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni wachezaji 7 ambao ni Mrisho Khalfan Ngasa Anko, David Moringa, Jafari Mohamed, Tarik Seif Kiakala, Andrew Vincent Dante, Papy Kabamba Tshishimbi na Mohamed Isa Banka. Na wachezaji walioachwa kwa kusitishwa mikataba yao ni wachezaji 7 ambao ni Ali Mtoni Sonso, Mwarami Isa, Ali Mohamed Ali, Yikpe Gislain, Patrick Sibomana, Eric Kabamba pamoja na Rafael Daudi Roti. Wachezaji ambao wapo kwenye mazungumzo ya kuongeza mkataba ni pamoja na Juma Abduli na Kevin Yondani. Waliobaki kikosini ni pamoja na Faruk Shikalo, Metacha Mnata, Ramadhan Kabwili, Haruna Hakizimana Niyonzima, Lamine Moro, Bernard Morrison, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Juma Mahadhi, Adeyum Saleh, Saidi Juma Makapu, Balama Mapinduzi, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Abdulaziz Makame pamoja na Paul Godfrey Boxer. Mojawapo ya mastaa waliotarajiwa kufanya makubwa kabisa ni Patrick Sibomana ambaye ameachwa katika kikosi hicho. Amewashukuru viongozi, wachezaji na mashabiki, ambapo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa I take this opportunity to thank the leaders, the players, the fans and everyone who supported me. Unfortunately, I'll not be in the squad next year. It was a great time and I had the best memories. Wish you all the best for the next season. Thank you Tanzania. PS Machine. Daima mbele, nyuma mwiko. Akiandika hashtag hiyo mwisho. Nachukua nafasi hii kuwashukuru viongozi, wachezaji na mashabiki na kila mmoja aliyeniunga mkono. Kwa bahati mbaya sitakuwa katika kikosi mwaka ujao. Nilikuwa na msimu mzuri na kumbukumbu nzuri. Niwatakie kila laheri kwa msimu ujao. Asante Tanzania. PS Machine. Hashtag daima mbele nyuma mwiko. Hayo ni maneno ya Patrick Sibomana akiwashukuru Dar es Salaam Young Africans baada ya kutemwa katika kikosi hicho cha wana wa Jangwani. Basi hao ndio wachezaji 14 ambao wameweza kutemwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans na wachezaji 15 ambao wamebakia na wale wawili ambao wako katika mazungumzo ya kuongeza mkataba. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani pamoja na tetesi mbalimbali za usajili, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.